And elsewhere, women who work in the mines in Taita Taveta County are accusing their male counterparts of sexually harassing them in the mining tunnels. The women allege that the men have been threatening to kill them if they fail to agree to their demands. Apart from their security, the women who use manual methods in digging and breaking of the rocks to find minerals also complained of lack of water supply, good equipment and machines. The women were speaking in Mwatate, where different groups of miners met to discuss the newly passed mining law.
Huku ukiingia pamoja na hawa akina Mariam Bridges. Ulikuwa unasikia Bridges, Campbell Bridges. Hao ni class moja na maurosari ya. Okay. Mimi nilikuwa nimekuja.
Kuna rumors ambazo yani zinatatiza na ni za upuzi sana, kusema kwamba wakina mama wakiingia katika mgodi kwamba mawe yatakatika, mawe ya vitu yatakatika, hayatapatikana ni upuzi. Na hiyo, nafikiri labda hapo kulikuwa na mambo ya kimila, kimila iliingia, lakini mwanamke ama mwanamume yote akiingia na akija na vifaa vyake na akija na hela za kusaidia biashara, mawe hayakatiki, mawe hayana uchawi.
Ile ambayo imekuwa challenge kabisa ni wakati imefikia na wakati wa kupokea yale mazao ya madini, nakuta wanaume inabidi waingie huko ndani wachukue ile ambayo na ilikuwa ni kazi mwanamke alikuwa ameanzisha. So kwa upande wa wanawake tunaweza tukasema kuna challenge kubwa sana.
Kwa sababu wamama wanapata shida kule ndani. Wakiingia kule ndani wanaenda kutafutia watoto wao, lakini watafanyiwa dhuluma kule ndani na hakuna pesa atakupatia yule mtu. Anakuambia ukinisema mimi nitakumaliza. Sasa inabidi uvumilie hivyo hivyo.